Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu ndugu yangu Mwislamu mara nyingine katika kuhusiana. Usia wetu wa leo ni usia wa kuambatanisha mambo mawili ambayo ni ya faida, ambayo yakiachana yanauana yote mawili. Moja katika watu wema waliotangulia, Mwenyezi Mungu awalaze sehemu ambayo waliolala. Moja katika maneno yao mazuri Barbahari, Mwenyezi Mungu amehifadhi katika kitabu chake Sharhu Sunna, ndio ushauri wetu wa leo ambao ni namba moja. Barbahari alizungumza akasema, alislam huwa sunna wa sunnatu hiya alislam wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Wanadamu, tambueni kwamba Uislamu ni kuambatana na sunna, Uislamu ni kushikamana na sunna. Zile sunna ambazo watu wanazozizarau, zile sunna ambazo watu wanazozikebei, zile sunna ambazo watu wanaziona kwamba hazifai, basi fahamu kwamba ndani ya zile sunna ndiyo ndani yake mna Uislamu. Wa sunnatu hiya alislam, na hizo sunna ndiyo Uislamu. Uislamu ni sunna na sunna ndiyo Uislamu, wala yaqumu ahaduhuma illa bil akhar. Kwa hivyo mwanadamu yoyote afahamu kwamba Uislamu hautodhihirika, hautosimama, hautokuwepo kipindi sunna hakuna, na sunna hazitokuwepo, hazitosimama kipindi Uislamu hakuna. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, usia wangu wa leo namuhusia kila Muislamu aache kudharau sunna, aache kunyanyasa sunna, aache kukebea sunna. Sunna ndiyo Uislamu na Uislamu ni sunna. Tunapotaka tusalimike, tushikamane na vyote viwili. Kwa hivyo ndugu yangu, kama inawezekana, sunna yoyote aliyoifanya Mtume, una uwezo wa kuifanya ifanye, una uwezo wa kuisema iseme. Ikukushinda usikebehi, usiikanushi, usifanye kuwa haifai. Wewe tulia, muombe Mwenyezi Mungu akujalie na wewe uwe miongoni mwa watu wa sunna. Hautokuwa na Uislamu usiokuwa na sunna, na hautokuwa na sunna isiyokuwa na Uislamu. Tushikamane na vyote viwili kwa faida yetu ya hapa duniani na kesho akhera. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.